Hatimaye Uncle Shamte leo amezungumza bana, wanasema bubu kazungumza kwa mara ya kwanza juu ya mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Kubwa zaidi, Ankali Shamte eti hafahamu hata kama wana mahusiano. Yaani hawa jamaa bana wanatuchezesha sana. Lakini huyu ni baba mkwe, yeye ametoa kauli ambayo pia bi mkubwa Bi Khadija Omar Kopa huwa anaitoa. Ukimuuliza Bi Khadija kuhusiana na mahusiano ya Simba pamoja na Zuchu, yeye huwa anasema hajui na hadhani na anafahamu kama hawana mahusiano, zaidi tu ni washikaji, ni wana wanapiga sana story na nini, lakini kuhusiana wao kuwa na mahusiano hilo halijakuwepo. Lakini Uncle Shamte leo anaweka wazi kile ambacho anakifahamu kwenye haya mahusiano. Nimependa pia kwa mara ya kwanza Uncle Shamte amejibu juu ya kauli ya Roma Mkatoliki aliyoieleza kwenye moja kati ya ngoma yake. Kuna sehemu Uncle Shamte ameisikia pia, nafikiri Roma kwenye ngoma yake akiwa na Chidi Benz, kuna sehemu anasema, kuna verse, kuna sehemu anasema kitu kama anadeka kama Uncle Shamte kwenye kifua cha Mama Dangote. Ankali bana ameeleza pia namna ambavyo bado penzi lake yeye na Bi Mkubwa linaenda fresh, na nafikiri ni seme tu hii ni njia bora zaidi Uncle Shamte na Mama Dangote walioichagua kuishi kama watu wazima, kutokuwa na mapenzi ya mtandaoni, because you know that pia kwenye mitandao kuna mambo mengi sana, kila unachofanya watu wanazungumza hili. Sasa Uncle Shamte anasema mimi na Mama Dangote na mama yake Diamond Platnumz tunalala kitanda kimoja kila siku. Kwa hivyo ni rahisi alichokizungumza Roma, yeye hapingi. Sijui kama unanielewa. Hapingi alichokizungumza Roma Mkatoliki, na anasema anafurahi yeye kusema Uncle Shamte anadeka kifuani kwa Mama Dangote. Anasema kwenye maisha yake moja kati ya jambo kubwa ambalo yeye analifanya, basi yeye huwa anadeka sana kwa Mama Dangote cause ni mke wake. Sasa kwa nini asimdeke? Na wewe ambaye ulikuwa unaamini penzi alipo tena, ichukue hiyo hapo. Wanasema ikiuma ichomoe. Uncle Shamte anasema anadeka sana kwa Mama Dangote kwa sababu ni mkewe. Sasa kama ni mkewe atamdekea nani mwingine tofauti na bi mkubwa Mama Dangote? I know that pia wabongo tulijua maybe mjomba atamind kwa kauli ambayo ameitoa Roma kama kumdisrespect hivi. Watu wanasema, niliona kwenye comment watu wanasema Ankali na Mama Dangote ni kama wazazi wako hao. Sasa inakuwaje unaanza kuandikia vesi za kudekeana chumbani? Ungemwandikia hata mama yako na baba yako hiyo vesi kama hiyo Roman Katoliki. Na enjoy kila wanoma bandugu, utasikiliza mengi tukiwemo Zuhura kutofahamika kama mkwe kwa Ankali Shamte. Mimi nikasema isije ikawa hili penzi kweli liko over, ila hawataki kulizungumzia tu na kuweka wazi hizi nyakati za mwisho. Bana, tunajua pia kama Uncle Shamte hajawahi kuzungumza undani na anachokifahamu kuhusiana na penzi la Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. As you know, juzi Simba alisema yeye ameamua kuwa single, hayuko tena Dabri, ila Ankali anatoa experience ya kile ambacho leo anakifahamu kama baba mkwe. Kuna watu mnasemaga pia hapa, nimeona kuna watu wanasema kweli familia ikikukataa, lo, sio Mama Dangote tu ampendi Zuchu, kumbe mpaka Ankali da. Nimejikuta mwenyewe na smile tu. Cause kuna watu wanaamini pia kwamba, nakumbuka kwenye ujumbe wa Mange alizungumza kwamba Mama Dangote usiombe akakuchoka, yaani asipokupenda Mama Dangote utang'oka tu kwa mwanae. Sasa Ankali pia anasema hafahamu yeye kama Simba na Zuchu wana mahusiano, but kama ni wapenzi anasema sio mbaya. Yaani kama ni wapenzi sio mbaya, kwa sababu Zuchu si mtoto wa kike bana. Kwa hiyo Ankali eti hafahamu chochote kama wale ni wapenzi. Hili ni jibu zuri kwa upande wangu kwa Ankali kama baba, kwa sababu watu kuwa wapenzi, yani just vaa viatu vya mwanao tu. Haya mapenzi ya kuwa wapenzi mtaani alafu mama unaulizwa nyumbani kwamba mwanao ana mpenzi fulani, wanasema ndio ni wapenzi, inakuwa kama utoto hivi. Kwa hivyo kama mama unafahamu kwamba wapenzi ni watu ambao wametambulishana kwako, maybe wamevishana pete za uchumba na nini hivyo tu. Na kubwa zaidi hapa Bongo si tuna respect sana uchumba, sio upenzi. Elewa hiyo, tunaheshimu uchumba, hatuheshimu upenzi. Yaani ukisema fulani ni mchumba wangu, hiyo huwa tunaiheshimu. Fulani ni mpenzi wangu, upenzi ni kauzinzi fulani hivi kaliko changamka, si ndio?
Basi sawa bana, mimi naitwa Samba na Isaini UTV hapo. Huyo ni Ankali Shamte ametupa majibu ya kutosha kwa wewe ambao ulikuwa unatamani kufahamu mambo kadha wa kadha. Na mimi naitwa Samba the Todio na Saini UTV hapo, then we'll be back soon, tuendelee pia kuzungumza pamoja.